Naam, kama umepita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na X zamani ikijulikana kama Twitter, pasina shaka umekutana na mjadala mkubwa ambao umeshika hatamu kwa siku nzima ya hii leo, na tangu majira ya asubuhi, ilikuwa majira kama ya saa 12 kwenda saa 1 hivi, taarifa kubwa kuhusiana na usajili wa Clatous Chota Chama kujiunga na Young Africans ama Wananchi ndio imekuwa gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hii leo, na hilo ni miongoni mwa machache kati ya mengi ambayo tunayo hii leo kwenye dakika 90. Jina langu ni Kennedy Moses. Kama kawaida siko peke yangu, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, Leonard Musikula, Michael Fideli pamoja na mwandamizi Charles Abel. Bila shaka anasema nini limempata Masai? Disco limempata Masai, au sio?
Yeah.
Bana, tuko vizuri kwa sababu mjadala wa Clatous Chota Chama umekuwa mpana mitandaoni, na nyinyi ndugu zangu mmekuwa ni watumiaji wakubwa wa mitandao, naamini mmeuona. Tunaanzia hapo, tuko vizuri
Kabisa.
Tuko vyema.
Hey, bana,
Na anavovuliwa nyangumi baharini hawezi kuwa sana anavovuliwa tasi.
au sio? Unataka kusema nini kaka?
Yaani story ya nyangumi kuvuliwa ni kubwa kuliko story ya tasi.
Ni kubwa, au sio? Sasa basi tuanzie kwako wewe mwenyewe. Taarifa ya Clatous Chota Chama kujiunga na Wananchi ilitarajiwa, kwa maana ya kuwa expected kwa upande wako wewe, na ni habari ama ni habari ya kusisimua kwa pande zote mbili?
Kwa Yanga kumtambulisha Clatous Chama kama mchezaji wao mpya ni habari kubwa. Kwa maana ya habari ya kusisimua, taarifa tu ya Chama kufika mpaka siku ya mwisho Simba haijamuongeza mkataba tayari ishakuwa habari ya kufanya nini? Ya kusisimua kutokana na kile ambacho alikuwa amekifanya ndani ya Simba, lakini pia hata kuhusishwa kwake na Yanga kwa muda mrefu na hata msimu tena ulivyoanza tayari ilishakuwa habari ya kusisimua. Sasa utambulisho naweza nikasema ni habari kubwa kwa maana ya kwamba jina la Chama tu peke yake ni prominence, ni jina ambalo litatengeneza story, lakini timu iliyomtambulisha ni timu ambayo jina lake litatengeneza story, lakini alikotoka pia anatengeneza story, lakini pia kile alichokifanya katika mpira wa Tanzania kinajulikana na ni kikubwa, ni miongoni mwa wachezaji bora. Kwa hiyo ilikuwa lazima suala la utambulisho wake katika klabu ya Yanga liwe ni jambo ambalo litatengeneza story kubwa na ambayo itatrendi katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, na ndicho ambacho tumekuja kukiona leo hii. Ukiandika leo, hata ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, bahati nzuri tunasema sayansi na teknolojia imerahisisha vitu vingi leo hii. Hata ukitaka kujua ni jina gani limetrend au limeteka hisia kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, unaweza ukaingia katika hiyo mitandao ukaona jina la Chama ni kwa namna gani ambavyo limeweza kutrendi katika siku ya leo. Kwa hiyo ilikuwa ni habari kubwa, yes, na upekee wa Chama na kile alichokifanya kwenye mpira wa Tanzania ndio umetengeneza habari yake ya kujiunga na Yanga kuwa habari kubwa.
Najaribu kuangalia namna ambavyo mjadala huu umekuwa mkubwa hii leo. Pengine Musikula naye tusikie jambo kutoka kwako. Kwanza, ulikuwa ni wakati sahihi wa Simba kuachana na Clatous Chota Chama, lakini pia ulikuwa ni wakati sahihi kwa Clatous Chota Chama kujiunga na Wananchi. Kuna maswali mawili hapo kama utakuwa umenielewa vizuri. Musikula.
Katika nyakati kama hizi kwangu mimi nikitazama nikizungumza kwa maslahi mapana ya future ya klabu ya Simba, ulikuwa ni wakati sahihi kwa Simba kuachana na Chama sahihi, na hiyo inakupa picha Simba wanahitaji kujenga Simba mpya kwa maana ya damu mpya kiwanjani, watu ambao watakuwa na kiu zaidi na Simba. Na ukitazama hilo, mimi sioni changamoto kwa kile ambacho Simba watakuwa nacho msimu unaokuja baada ya kuachana na Chama. Kwa hivyo ukiniuliza, nitakwambia tu kwamba yes, kwangu mimi ni muda ambao Simba wanaonyesha wanatengeneza Simba mpya msimu unaokuja. Hapa ni jambo tu la kwenda kusubiri wao wataweza kuleta watu gani wapya ambao wanaweza wakawa na viatu kama vya Chama. Inawezekana usimpate mtu kama Chama moja kwa moja, ili unamleta mtu ambaye ataweza kuwa analingana vitu kadhaa na Chama. Kwa hivyo kwangu mimi kwa upande wa eneo hilo naona kabisa kwamba ni step ambayo Simba ameianzisha kwa ajili ya kutengeneza Simba mpya msimu unaokuja. Kwa hivyo sioni kama kutakuwa kuna kwangu mimi kama kutakuwa kuna doubt yoyote ambao na doubt Simba kwa nini imechana na Chama wakati huu. Nafikiri tumeweza kuona tangu mwaka 2018 anapotua kwenye klabu ya Simba, kapata mafanikio kadha wa kadha, amecheza katika kiwango kikubwa, na ni muda ambao tunasema unapofika katika mwisho ni kabisa ni mwendo wa kushuka, kuanza kushuka. Na takwimu pia zidanganyi Kennedy Moses. Chama ambaye alikuja Simba 2018 Ni Chama tofauti na Simba na Chama ambayo yuko sasa hivi.
Yeah.
Kwanza hadi kwenye muonekano pia hadi wa sura. Unaelewa?
Of course, alikuja bwana mdogo sana.
Kwa hivyo nitazungumza mbele dakika 90 kwamba Simba ndio ambayo imempeleka Chama mjini. Simba imeonekana kuwa daraja kubwa kwa Chama, anatoka Simba Sport Club anaenda RS Berkane nchini Morocco. Simba ambayo ilimfanya Chama akaa kwenye ramani ya soka la Kiafrika akiwafanya vibaya Nkana pia akawafanya vibaya AS Vita DRC Congo, si umeona? Kwa hiyo Simba imekuwa daraja kwa Chama. Simba imekuwa daraja kwa Chama kuja kwenye maisha makubwa ya soka Kiafrika. Lakini ukija kuniambia pia kwenye mafanikio mengine ambayo Chama ameyapata akiwa na Simba, unaweza ukaona ile tunasema exposure ambayo ameipata, ukiangalia kwenye profile yake kabla hajatua Simba ilikuwaje. Kwa hivyo katika hayo yote unaweza kuona kabisa kwamba ni nyakati ambazo Simba wao wamecheza karata dume kwenye eneo kama hili pia.
Karata hapo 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 hapo. Kwenye swala la msingi, swala la kwanza umejibu kwamba kwa Simba ulikuwa ni wakati sahihi. Kwa Chama ulikuwa ni wakati sahihi kuachana na Simba kujiunga na wananchi.
Yes, ni muda wa kupata changamoto mpya. Yeah, ni muda wa kupata changamoto mpya, lakini pia unaweza ukaona eneo ambalo ameenda pia lina changamoto nyingi. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba yes, umeacha changamoto moja, unafuata changamoto nyingine, lakini pia unapoenda kuna changamoto kubwa. Kwa hivyo kwa upande wa Chama naye ulikuwa naye ni muda wake kwenda kuangalia anaenda kujiboost vipi, kwa sababu kuna nyakati ambazo ni kama ni asili ya kibinadamu kuridhika ama kukinai kitu. Inawezekana kwamba yeye ile tunasema, inawezekana labda ameona kwamba ndio amefika hapa akiwa na klabu ya Simba, pengine atapokwenda kuhamia itamfanya ajiboost zaidi katika eneo la kiuchezaji. Kwa hivyo kwake yeye pia ukiniuliza mimi nasema yes, naye alikuwa ni wakati sahihi kwenda kuachana na Simba na kwenda kutafuta changamoto nyingine.
Najaribu kuangalia pia kabla pengine sijafikia kwenye mjadala mwingine ambao pia nitaugusia hapa kwa Charles Michael. Chama kuondoka imekuwa habari kubwa sana, na huko anakokwenda pasi na shaka pengine kuna mengi ambayo tunasubiri kuyaona msimu ujao, lakini huko alikoondoka ukiitazama Simba ya sasa kuna gap ama ukiitazama pengine ni rahisi ama ni ngumu kiasi gani kuziba bench ama nafasi ile ambayo ameiacha anapoondoka?
Kwanza nichangie kidogo kwenye kile ambacho Leonard kakigusia. Kwa Chama kuondoka, ni mchezaji ambaye alikuwa amefika wakati amekuwa yuko juu hata ya benchi la ufundi.
Kwa maana gani?
Kwa mantiki ya kwamba ilikuwa imefika wakati Chama anaweza asicheze vizuri, lakini jukwaa litasema Chama awepo uwanjani. Kwa hiyo maana yake kimipango ya mwalimu analazimika kumchezesha kwa sababu ni mchezaji mwenye ushawishi mkubwa ambaye hata kama haperform kwa wakati huo analazimika kucheza, na ndio maana ulikuwa unasikia zile kauli za Chama hata kama amevunjika mguu lazima awepo uwanjani. Kulikuwa na kauli nyingi za mashabiki ambazo kimsingi zilikuwa zinapeleka pressure kwa kocha Robertinho wakati ule.
Benchi la ufundi.
Kwa hiyo unakuja kuangalia ni kwamba yes, alikuwa ni mchezaji mkubwa, ndio amefanya vitu vikubwa, lakini the moment unapoamua kwamba mimi nataka kufanya reshuffle, nataka kufanya mabadiliko makubwa kwenye timu, lazima pia uangalie ni vitu gani ambavyo vinaweza vikawa kizingiti kwako. Mchezaji kama Chama kwa mantiki ya umri umeenda, ndio ile performance alikuwa inaitoa miaka minne mitano iliyopita sio ambayo anaweza kuiofa sasa hivi. Kwa hiyo kwa mlengo huo kwa ni muhimu unaruhusu aondoke ili kuweza kufanya mabadiliko mengine, lakini kwa swali lako.
Naam, tukirejea kwenye swala la msingi ambalo nilikuwa nimekuuliza kwamba nafasi ama gap ambalo anaondoka kuliacha linazibika kirahisi ama ni ngumu ama ni rahisi kiasi gani kuliziba hiyo nafasi?
Okay. Kuziba gap kwenye mpira wa miguu, kwanza tukubaliane kwamba mpira wa miguu kwenye usajili ni kama bahati nasibu. Kuna mchezaji unaweza kumsajili akaja ku click na ni mchezaji mzuri kabisa, na mchezaji mwingine mzuri ambaye perform team X ukimleta kwenye timu yako akashindwa kukupa kila ambacho ulikitarajia. Lakini kwa mantiki ya ubora mimi siamini kwamba Afrika nzima hii ama duniani kote, kwa sababu usajili ufungiwi tu kwamba usajili barani Afrika, kokote kule unaweza kumpata mchezaji mzuri. Mimi siamini kama hakuna mchezaji ambaye anaweza kufika quality ya Chama even more, lakini ni namna gani umejipanga kwenye budget, unaweza kutoa kiasi gani kuweza kumpata mchezaji mzuri?
Kwa inawezekana nafasi yake ikazibwa.
Inawezekana, lakini pia unaweza kupata mchezaji mzuri kwa scouting bora ambayo unaweza kumpata mchezaji mzuri kutoka kwenye timu wachezaji ambao wana grow, ambao wanakuwa, ambao ndo kwanza wanaingia kwenye timu mdogo mdogo, unaweza kupata mchezaji huko, lakini lazima umejipanga.
Haya.
Haya bana, lazima kibubu ukiwa kimekaa vizuri, ukiwa unataka kufanya mbadala sahihi unapoondokewa na nyota wako ambao pengine amekuwa ni miongoni mwa nyota wanaotazamwa zaidi kwa misimu mingi ambayo amekuwa nayo. Sasa tumtazame Clatous Chota Chama, namna ambavyo ametumika chini ya makocha mbalimbali ambao wamewahi kupita kwenye klabu ya Simba katika siku za hivi karibuni. Naam, kuna mjadala umekuwa mkubwa sana ambao unatazamwa na pengine ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka, huyu alikuwa ni Roberto. Ukijaribu kuangalia hapa Clatous Chota Chama, namna ambavyo alitumika kwa kocha huyu, pengine tuanze na Charles Abel. Kumekuwa kuna series ya walimu ambao wengi wakiwa wanakuja Simba wakiwa wanaanza ni kama wanakuwa hawamtumii sana, lakini baadaye timu ikichanganya anatumika, na kuna namna tofauti tofauti ambavyo wamekuwa wakimtumia. Pengine tuanze kwako Clatous Chota, tuanze Charles Abel. Huyu alikuwa ni Roberto Oliveira, tunamkumbuka namna ambavyo alikuwa anamtumia Chama. Ilikuwa ni kwa namna gani na alinufaisha vipi Simba na pengine utofauti na sasa hivi ambavyo anaondoka?
Unajua sifa kubwa ya Chama ambayo imempa heshima Tanzania ni kupiga pasi za mwisho.
Yeah.
Na nadhani hata takwimu zake kama zitakuja kuna sana baadaye zitakuja kuwekwa hapa, ni zimembeba sana kwenye eneo la upigaji wa pasi za mwisho kuliko idadi ya mabao ambayo amefanya nini?
Amefunga.
Amefunga. Sasa ukiangalia sehemu ambako alikuwa anatumia mwalimu Robertinho ni sehemu ambako alikuwa anataka kutengeneza zaidi nafasi. Yaani, na ukiangalia kipindi cha mwalimu Robertinho ni kipindi ambacho pengine Simba ilikuwa inaangushwa tu na utumiaji wa nafasi katika eneo lao la mbele, hasa la Jean Baleke, lakini ukiangalia nafasi nyingi sana Chama alikuwa ameweza kutengeneza. Kwa hiyo namna ambavyo mwalimu Robertinho kwa mfumo wake ambao alikuwa anautumia, ilikuwa lazima awe na mtu ambaye anaweza akaulainisha mchezo katika zoni ya 14, na huyo mtu mwenyewe ni Clatous Chama, kwa sababu Saido Ntibazonkiza sio mzuri sana katika upigaji wa pasi za mwisho. That's why akawa anatokea pembeni. Na ukiangalia huu ni msimu ambao wachezaji waliocheza chini ya Robertinho ni waliocheza pamoja na Chama walinufaika sana na uwepo wa Chama katika nafasi hiyo aliokuwa anacheza, kwa maana nyuma ya mshambuliaji, kwa sababu ukiangalia namba ambayo Saido aliweka ya ufungaji pamoja na namba ambayo Baleke alikuwa nayo ya ufungaji, unaweza ukaona na ukapata picha ni kwa namna gani ambavyo uwepo wa Chama kucheza katika eneo lile la zoni ya 14 ulikuwa una maana kubwa kwa mwalimu Robertinho Oliveira.
Haya, hili ilikuwa ni kwa namna ambavyo alikuwa akitumika na Roberto Oliveira ama Robertinho. Tuangalie sasa namna ambavyo pia mwalimu mwingine ambaye amewahi kupita kwenye klabu ya Simba alivyokuwa akimtumia Clatous Chota Chama. Sven Vandenbroeck ni miongoni mwa makocha ambao wamewahi kupita Simba kwa mafanikio makubwa na kuna namna ambavyo alikuwa akimtumia Chama. Pengine tutazame kutoka kwako Leonard Musikula, ni kwa namna gani alimtumia Chama Sven na kuwa na mafanikio makubwa chini yake?
Sven kitu ambacho tumekiona kwanza ni katika eneo la kitofauti la kimfumo katika eneo la kuchezaji 442 akiwa anatumia washambuliaji wawili. Kwa hivyo analazimika kuwa na kiungo mmoja ambaye atakuwa kama namba 8, na hapo unaweza kumuona Chama wakati ambao anacheza pembeni ya Jonas Mkude ambaye yeye atakuwa anatokea chini zaidi, alafu France Kaata Nyambula ambaye atakuwa anapanda upande wa kushoto pamoja na Luis Jose Miquissone. Kwa hivyo Simba ambayo ilikuwa tofauti wakati huu ilikuwa inatumia washambuliaji wawili, lakini tumeona Simba ya Robertinho kwa anatumia mshambuliaji mmoja. Kwa hivyo hapa itamfanya Chama awe anacheza namba 8 lakini ambaye anasogea juu zaidi. Kwa hiyo ukitazama hapa ni Chama ambaye katika nyakati kama hizi alifanya pia makubwa sana akiwa na kikosi cha Simba. Ni kwa nini? Kwa sababu alikuwa na watu ambao wanapita wako, yani wamebase sana kupitia maeneo ya pembeni. Unajua Chama ambaye alikuwa anatengeneza nafasi nyingi sana za mabao kwa Simba, pia alikuwa anapata hiyo support baada ya Simba kuwa na natural wingers. Lakini ukiangalia Simba hivi sasa haina hao mawinga asilia ambao tunazungumzia hapa. Luis Jose Miquissone pamoja na Francis Kahata wao walikuwa wanatembea sana maeneo pembeni muda wote, wanatanua sana uwanja. Kwa hivyo Chama anapokuwa na mpira anakuwa na ufanisi mkubwa kuna kuwatumia hawa watu wa pembeni. Kwa hivyo ubora ambao ulikuwa nao Simba maeneo pembeni ulikuwa unamfanya Chama anapokuwa katika eneo la namba 8, aidha atakuwa na mpira chini ya zoni ya Simba, zoni ya mpinzani ama zoni ya Simba, bado alikuwa na uwezo wa kupata support na kuanza mashambulizi. Kwa hiyo Sven alikuwa anamtumia vile wakati anajua kwamba ana washambuliaji wawili, Meddie Kagere pamoja na John Bocco. Hao ni washambuliaji ambao mabao yao mengi asilimia kama 90 Walikuwa wanafunga ndani ya box. Kwa hiyo mara nyingi walikuwa wanacheza ndani ya box. Kwa hivyo anamwacha Chama anatokea nje ya box baada ya kuwatumia Jose Lux Miquissone pamoja na Francis Kahata ameenda pembeni. Kwa hiyo alikuwa anatumia vile na Steven.
Haya, lakini mbali na hapo pia Juma Mgunda ni miongoni mwa makocha pia ambao walimtumia Clatous Chota Chama katika maeneo tofauti, na kipindi cha Mgunda pia maeneo kadhaa ameonekana kuwaka pia. Kuna namna ya tofauti yoyote pengine ambayo Mgunda alikuwa akimtumia Chama tofauti na makocha wengine, Michael?
Nafikiri alikuwa anampa uhuru wa kucheza eneo ambalo Chama amekuwa akienjoy zaidi kucheza, na ukiangalia ni aina ya mifumo ile ile ambayo imekuwa ikitumika hivi karibuni, mshambuliaji mmoja mbele. Kwa hiyo ni Chama ambaye ukitaka kumfaidi lazima umpe kwenye kucheza kwenye eneo namba 14 uwanjani, ambapo amekuwa akifanya kazi hiyo kubwa, kwa sababu nasema kwenye eneo ambalo anacheza ni mchezaji ambaye unategemea atoe the most simplest pass, yani ile pasi nyepesi kabisa kwenda kwa mshambuliaji au kwenda kwa mtu yeyote ambaye amefungua na anaomba pasi ili aweze kuitendea haki, na uwezo huo wa kufanya hayo majukumu amekuwa nayo. Ni Chama ambaye kwenye nyakati zake nyingi, nyakati zake za ubora, ni Chama ambaye unamuona akicheza kwenye eneo lake la namba 10 na especially humtoi mbali sana na eneo namba 18, 14 uwanjani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye akiwa nje ya box anaweza akaweka penetration pass nyingi na zikazaa matunda, na kwa Juma Ramadhan Mgunda tumeona akifanya hivyo kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwangu mimi nasema eneo ambalo anacheza ili umfaidi ni nje kidogo eneo la 18, ndo maeneo yake hayo. Yeah, unaweza kumweka pembeni, lakini efficient yake atalazimika kuingia ndani. Akiupokea mpira anapokelea nje, lakini lazima utamuona akiingia ndani, kwa sababu ndio eneo ambalo kama mchezaji anakuwa yuko comfortable zaidi kucheza, na anapoingia ndani obvious anaruhusu watu wengine kuweza ku overlap, especially winger ama mtu yeyote ambaye anakuwa kwenye position ya kuweza kupita pembeni. Lakini ni mchezaji ambaye ufanisi wake mkubwa upo mbele ya lango akiwa analitazama lango, kwa sababu ana vitu viwili. Magoli mengi ya Chama ambayo amefunga ni ya kukevu. Nje ya 18 anapiga mipira ya kukevu. Kwa akiwa mbele ya lango hatua 18, 20, 22, hapo ndo maeneo yake ambayo anaweza akapiga mpira wa kukevu na ukaenda moja kwa moja golini, ama akatoa pasi kwa mtu ambaye anakimbia kwenye space.
Abdelhak Benchikha ni miongoni pia mwa makocha ama walimu ambao wamemtumia pia Clatous Chota Chama kwenye nyakati tofauti. Huyu awali hakuonekana kuwa muumini mkubwa sana wa Clatous Chota Chama, lakini kadri siku zilivyoenda tulimuona akimuingiza kwenye kikosi na hatimaye kuweza kucope kwenye mfumo wake, lakini hakudumu sana Simba, akaondoka. Na ni wakati ambao pengine namba za Chama zimekuwa tofauti na za makocha wengine ambao waliwahi kuwa chini yao huko nyuma. Nini kilibadilika kwa Abdelhak Benchikha, lakini pia wakati huo Chama alitumika vipi na alikuwa na msaada kiasi gani kwenye kikosi cha Simba, Charles Abel?
Kwanza ukiangalia mwalimu Benchikha, mchezaji ambaye alikuwa anampa uhuru mkubwa sana wa kucheza ni Saido. Na Chama tukashuhudia akitokea pembeni upande wa kulia. Lakini wakati Leonard alizungumzia wakati wa mwalimu Sven Vandenbroeck, kipindi ambacho Chama alikuwa yupo katika ubora wa hali ya juu. Ukiangalia hiki ni kipindi ambacho fullbacks za Simba Kapombe na Shabalala walikuwa na namba kubwa sana ya assist. Lakini ukiangalia Luis Jose Miquissone pamoja na Francis Kuchikata walimaliza na namba kubwa sana ya mabao.
Nyambura.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hizi ni wings ambazo Kahata anatumia mguu wa kulia, anapangwa kama upande wa kushoto na Miquissone anatokea kushoto, maana yake anakata anaingia ndani. Wanapokata wanaruhusu fullbacks za pembeni zinafanya nini? Zina overlap na kwenda kupiga cross. Wakati huo tayari kuna John Bocco pamoja na nani na Meddie Kagere. Maana yake inatoa option kwanza, inalazimisha idadi kubwa ya wachezaji wa timu pinzani kuwa katika boksi lao. Unapokuwa katika boksi lao, maana yake kunakuwa na uwezekano wa Simba kuwini mipira mingi ya pili ambayo inaangushwa baada ya kuokolewa. Kwamba ndio eneo hilo ambalo unamkuta Chama akiwa anazaga, kwa hiyo inaweza atafunga ama atapiga pasi ya mwisho. Lakini ukiangalia hapa kwanza ni katika kipindi ambacho upande ambao alikuwa anapangwa mtu kama Shomari Kapombe hakuwa katika ubora wake. Yani ile graph kama imeanza kushuka. Lakini pia ni katika mazingira ambayo hayampi nafasi yeye kuwa katika Pengine kulikaribia zaidi lango na analazimika kufanya kazi tofauti na ile ambayo alikuwa amezoea kufanya wakati wa Sven de Broek wakati upo kwenye ubora. Kwa maana unapokuwa unashambulia kutoka pembeni au kama unavyopanga winga wa pembeni, maana yake unatakiwa kuna majukumu mawili, kwanza kuchezesha timu, lakini pia kurudi wakati mwingine kumsaidia fullback wao. Kwa hiyo inamnyima wakati eneo kubwa Chama na nafasi kubwa ya kupossess mpira na kutengeneza hizo nafasi. Lakini ni kitu ambacho sasa unaweza kuja kushangaa hapa, ndio katika msimu ambao pengine Chama amefunga idadi kubwa ya mabao kwenye Premier League, ndio wakati huu.
Najaribu kuangalia pia ambapo ukijaribu kuangalia kwenye hizo tofauti mbili ambazo unaziona kuna Chama wawili tofauti. Kuna Chama wa wale alikuwa na assist zaidi, ila huyu ambaye unamzungumzia sasa amefunga zaidi ukilinganisha na wakati ambao unamzungumza ambao anaondoka kwenda Simba kuhusiana na hilo. Kwa maana yake ameondoka pengine makali yakiwa yamehama, sio?
Yaani makali kwanza ya assist yamepungua kwa sababu tofauti. Sababu mojawapo ni watu ambao wanacheza eneo la mbele la Simba hawakuwa katika ubora huo ambao pengine ungemfanya hata hizo nafasi ambazo Chama anazitengeneza zingekuwa ziko effective zinatumika.
Kutotumia nafasi anazotengeneza.
Na nadhani wakati msimu unakaribia kuisha, Mbwaduke mzee wa takwimu alitoaga hizi takwimu kuonesha kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi kwenye Premier League. Nadhani hata Musikula kuna siku alitoa pia takwimu kama hizo. Kwa hiyo inaonyesha ni nini? Inaonyesha kwamba pamoja na utengenezaji wa nafasi bado hakuwa na effectiveness ya kutumia hizo nafasi ambazo Simba walikuwa wanazitengeneza kwa wachezaji wake wa mbele.
Kwa mabao.
Na ukitaka kuthibitisha hilo, angalia msimu huu usajili wa wachezaji wa nafasi, wachezaji gani ambao Simba imeonekana kufocus nao zaidi. Wakati msimu unaanza inasajili mastriker, dirisha dogo inawaacha mastriker hao, inaleta mastriker wapya. Kwa hiyo inaonekana kabisa ni eneo ambalo walikuwa na ugumu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida huwezi ukaona pia hata mchango wa Chama kwa kiasi kikubwa. Na hii sasa ikamlazimu kama sasa unagundua kwa sababu ya huo utulivu wake. Kuna wakati alipokuja mwalimu kama Juma Mgunda akampa uhuru wa Chama kusogea zaidi, akawa wakati mwingine anamtumia kama force number 9 kwa sababu anaona kwamba ule utulivu wa Chama akawa na uhitaji zaidi pengine kuliko hata performance ya washambuliaji wake. Kwa maana naamini mchezaji kama Chama anapokuwa katika karibu na box, pengine ule utulivu wake unaweza ukawa na nafasi kubwa katika kutumia nafasi kuliko hata wachezaji wa nafasi ya ushambuliaji.
Kenny, nafikiri kuna kazungumzia vizuri kuhusiana na Chama wa aina mbili hapa. Ule alikuwa anatoa assist na huyu Chama ambaye anafunga.
Na huyu ambaye amekuja anafunga zaidi.
Wakati huko na kina Seven, Simba wakiwa na washambuliaji wawili asilia ambao walikuwa na uwezo wa kutumia nafasi pale ambako mipira inawakuta kwenye nafasi, si ndio? Chama alikuwa na kazi tu ya kuwamegea tu mapande. Sasa unamzungumzia Chama katika nyakati ambazo ana Mugalu, ana Meddie Kagere, ana John Bocco ambao wote wana magoli zaidi ya 10 10, yani huo na goli 15, 13, 12.
Na wote wapo kwenye fomu. Na alimaliza na assist 15 kipindi kile na goli kama 8 hivi.
Yeah. Sasa una Chama pia nyakati hiyo ukiangalia pembeni watu wapo, mawinga wapo wanacheza katika maeneo yao asilia. Chama ambaye alikuwa ana kazi tu ya kutengeneza nafasi kama playmaker. Sasa anakuja anarudi Simba baada kutoka Berkane, Simba ambayo inaanza kupoteza washambuliaji ambao wanaweza kutengeneza nafasi. Kwa ana jukumu la kutengeneza nafasi na kufunga mabao yeye mwenyewe. Sasa unakuja kuona hiyo changamoto ambayo anakutana nayo Chama katika hizo nyakati. Kwa kama mchezaji inakupasa kweli utumike kwa kiasi kikubwa. Utamlaumu, yes, amekuwa labda pengine energy yake inashuka kwa maana kukimbia, kwa sababu anapaswa kukava kilomita nyingi kiwanjani ama kukava eneo kubwa, kwa sababu kuna watu ambao wanashindwa. Kuna muda kama kuna mechi moja hapa ya ni Simba na Galaxy wanashinda goli 6 6 7 ile kwa
Saba. Saba.
7 7 7.
Mkapa.
Saba.
Kuna muda ulimuona alikuwa anafanya counter attack peke yake Chama. Yaani timu inafanya counter attack, anayekimbia mbele ni Chama peke yake. Kwa hakuna mtu ambaye anampa support. Kwa hivyo ukitazama kwenye hayo mazingira unakuja kuona ni nyakati ambazo Chama imemlazimu afanye jukumu jingine kiwanjani kwa lile ambalo alikuwa analifanya katika misimu iliyopita. Yeah.
Najaribu kuangalia pia namna ambavyo uhitaji wa Yanga dhidi ya Clatous Chota Chama ulivyokuwa msimu huu. Pengine kabla tujafika mbali zaidi, kwanza tuangalie namna ambavyo Clatous Chota Chama anakwenda kutumika kwenye klabu ya Yanga. Eneo ambalo anakwenda ama amesajiliwa, eneo ambalo anakwenda kucheza ni eneo ambalo si haba, lina nyota wa maana sana kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Sasa hili linafanya maswali kuwa mengi kwamba Clatous Chota Chama pale Yanga anapokwenda anakwenda kutumika vipi? Pengine nianzie hapa hapa karibu ambapo nipo. Eneo ambalo anakwenda kucheza Clatous Chota Chama pale mbele kuna wakina Aziz Ki, kuna wakina Pacome, Nzengeli pia amekuwa anaingia anapiga mzigo pale.
Lakini kuna nyota pia wengine pale na Aziz Ki, Nzengeli, Pacome, nani mwingine pale anakaa mara nyingi kwenye ile eneo? Max tayari, Maxi nyuma yao huwa anakuwa Mudathir.
Max wa nne, yeah. Mudathir, yeah.
Yes. Sasa kuna concern zimeibuka. Kwanza kwa kwanza nianzie kwako mwandamizi. Yanga ilivyocheza msimu uliopita na namna ambavyo ipo msimu huu, maandalizi yake kuelekea msimu ujao, ni dhahiri ilikuwa inahitaji kusajili mtu kama Chama kwenye eneo lile. Hasa ukilinganisha pengine na kikosi hichi dhidi ya CR Belouizdad ambacho mara nyingi ndio wamekuwa wanacheza hivi.
Kwanza hakuna timu isiyotamani kuwa na mchezaji mzuri hasa wa daraja kama la Clatous Chama. Na Yanga kuwa na kikosi ambacho kina wachezaji wazuri haiwazuii kumsajili mchezaji mwingine mzuri. Unajua watu wengi wanaitazama Yanga katika kwa minajili ya kikosi cha kwanza.
Yeah.
Lakini pia kumbuka kwamba Yanga msimu ujao ana mashindano karibia manne au matano. Ana ligi, ana kombe la shirikisho la CRDB, ana kombe la Muungano la Mapinduzi, anaweza akashiriki kombe la Muungano, lakini pia anaweza kushiriki African Football League.
League. Yeah.
Mwalimu yoyote atahitaji kuwa na kikosi chenye quality. Yani chenye wachezaji ambao wana ubora, wanaweza wakampa option ya ziada. Kwa hiyo inawezekana Chama akaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, maana yake anapoingia mwalimu anaweza akawa na option ya mmoja wapo kati ya Aziz Ki, Pacome pamoja na Max Nzengeli kuwa kama silaha yake ya ziada pindi anapoona mambo anataka kubadilika kimbinu na kimfumo. Lakini pia inawezekana Chama akatumika kama silaha ya ziada kutokea kwenye benchi iwapo mwalimu anataka kwenda kuongeza kitu kwa sababu ya ubunifu wake.
Sasa hapo ambapo umezungumza hapo, mjadala umekuwa wa moto sana. Kwa sababu inabidi tuende break kabisa ili tukirudi tuanze upya, au sio?
Sawa.
Haya, jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu. Mwandamizi Charles Abel alikuwa anatupa madini hapo, lakini pia niko na Michael Fideli pamoja na ndugu yangu Leonard Musikula. Twende break, tutarejea, usiondoke. Naam, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi na kuichagua Azam Sports. Bado tunaendelea kupambana na dakika 90 kuweza kuona ni kwa namna gani unapata uchambuzi bora na mzuri hasa kuhusiana na mijadala mikubwa ya kisoka msimu huu ambao tuko off season. Tunaangalia mijadala mikubwa ya soka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na leo ni kuhusiana na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Ulikuwa unazungumza jambo Charles Abel kuhusiana na usajili wa Chama. Je, ni wakati sahihi? Yanga walikuwa na uhitaji wa mchezaji wa aina yake ukilinganisha na performance yao msimu uliopita na mpango ya msimu huu ujao?
Ukiangalia silaha kubwa ya Yanga wa msimu uliopita ilikuwa ni eneo lake la ushambuliaji. Ni eneo ambalo lilikuwa kwanza
Na viungo walikuwa na magoli mengi upande wa Yanga.
Ilikuwa linakaa na mpira muda mrefu, lakini pia ni eneo ambalo linawalazimisha wapinzani kutoshambulia sana. Yani ilikuwa inalazimisha wapinzani muda mrefu kuzuia. Kwa hiyo kuongezeka kwa Chama maana yake kunaongeza option au machaguo kwa benchi la ufundi, na pia inaongezea wigo wa mifumo na staili tofauti tofauti za kiuchezaji kulingana na aina ya mechi na mpinzani ambaye wanakutana naye. Watu wengi wanaiangalia Yanga kama kikosi cha kwanza, lakini mwanzoni nilisema hapo kwamba kumbuka kwamba Yanga wanahitaji upana wa benchi, kwa sababu ukiangalia katika msimu uliomalizika Yanga hawakuwa na machaguo mengi ya eneo la kiungo cha kushambulia pindi wale wachezaji watatu Maxi, Pacome pamoja na Azizi wanapokuwa eza mmoja anakosekana au anakuwa amepata majeraha. Lakini uongezeko wa Maxi maana yake unatoa, na uongezeko wa Chama unatoa nafasi, yani chaguo la ziada kwa mwalimu Miguel Gamondi. Lakini tukumbuke kwamba unaocheza sio mfumo.
Yeah.
Wanaocheza ni wachezaji. Kwa hiyo inawezekana Chama akatumika katika kikosi cha kwanza, possibility hiyo ipo kwa sababu ipo mifumo ambayo inaweza kumaccommodate Chama. Na hao watatu waliobakia wakawemo tena kikosini. Lakini pia inawezekana asiwemo katika kikosi cha kwanza iwapo mwalimu atarely na kile kitu ambacho alikuwa nacho msimu uliopita. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi, ingizo la Chama ndani ya Yanga lina faida kwao kuliko hasara. Kwa sababu kwanza ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana experience, lakini pia kile alichokifanya kwenye mpira wa Tanzania kinambeba.
Najaribu kuangalia pia kwamba pengine hapo umezungumzia kwamba Yanga wanaweza kufaidika kwa kiasi kikubwa na kumpata mchezaji mwenye uzoefu na ubora kama huu. Pengine domination ya Manchester City kwenye EPL kama itakuwa Yanga ya namna hii, basi huenda tukashuhudia pengine Yanga tishio zaidi ya msimu huu, kwa sababu kama una uhakika wa kuwa na mtu ambaye anaweza kukupa double digits tarakimu mbili kwenye assist, wakati huo tayari msimu uliopita nyuma yake ulikuwa na watu ambao walikuwa na uwezo wa kupigia double digits kwenye kufunga. Itakuwa kama City pengine anayetoka na anayeingia hamna afadhali wala nafuu, pengine naenda kutengeneza Yanga tishio msimu ujao. Niko sahihi, Michael?
Ya, ni kweli kwa hiki ambacho tunakiona ni dhahiri kwamba wanajaribu kutengeneza kikosi ambacho kitaweza kuwa na uwiano wa wachezaji ambao wanaanza na wale ambao wanaanzia nje. Kuwa na namba ya wachezaji wanne kwenye eneo ambao wote wanaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji, maana yake wanakupa machaguo tofauti ya nani aanze na nani akae benchi. Wanaweza kuanza na watatu kwenye mfumo wa 4-2-3-1 na bado wakacheza vizuri, lakini wanaweza pia wakacheza wote wanne kwa sababu tumeona kwenye baadhi ya mechi Gamondi akicheza na force striker, force number 9, sio akicheza bila mshambuliaji wa kati asilia. Kuna wakati kunamuona Stephane Aziz Ki ndo akiwa pale juu. Kwa hiyo bado pia inakupa option ya kwamba kama mwalimu ataona kwenye uwanja wa mazoezi itamridhisha na kumpendeza kwamba anaweza kuwatumia wachezaji wote wanne, basi pia inawezekana. Lakini kikubwa ni ile kwanza inaongeza ushindani. Kwa Aziz Ki kufahamu kwamba kuna Chama ambaye amekuja klabuni, maana yake anahitaji kufanya juhudi zaidi kuendelea kubaki kwenye daraja yake bora.
Zaidi.
Vivyo hivyo kwa Pacome Maxi na wachezaji wengine yeyote ambaye atakuja kwenye eneo lile. Kwa hiyo inaongeza ushindani kwa wachezaji. Kitu kizuri ni kwamba mnapoongeza ushindani kwa mchezaji baina ya mchezaji, automatically mnaongeza ushindani wa timu, performance ya timu inapanda, kwa sababu mwisho wa siku kila mchezaji anayepewa nafasi anakwenda kufanya vitu kwa usahihi na kwa ubora mkubwa kadri anavyoweza. Kwa hiyo mwisho wa siku performance ya timu inaongezeka, lakini kuwa tishio zaidi, yes, inategemeana pia na wapinzani. Wapinzani wanaweza kuwa timu tishio ni kweli, lakini wapinzani nao wata counter attack kwa namna gani? Hiki ambacho wanakiona wenzao wanasajili vizuri, wao wamejipanga vipi? Kwa hiyo kama wapinzani hawatokuwa na usajili bora, maana yake ni kwamba hawa wanaweza wakaendelea kudominate, lakini kama wao pia watakuja na plani ya kusajili wachezaji wazuri ambao wanaweza kuja kuwapa matokeo, bado wanaweza wakarejea kwenye utawala ama timu nyingine yoyote, mathalan Azam ambayo tumeona kwa msimu huu wamekuwa na performance nzuri, wanaweza kuja pale na waka challenge kwa hiki ambacho tunakiona Yanga. Kwa hiyo kuwa kwenye domination inategemeana na sababu nyingine nyingi.
Msukula, tactically ni rahisi kwa benchi la ufundi ama ni ngumu kwa benchi la ufundi kuanzisha hawa jamaa wote kiasi gani? So mjadala mwingine pia umekuwa hapo kwamba kwenye ile eneo sasa ni ngumu au ni rahisi kuanzisha wote kiufundi, iko vipi?
Ya, kwanza moja kati ya kitu cha kwanza ambacho mwalimu anajaribu kukifanya kwenye kikosi ni kutengeneza balance ya timu. Mifumo yote ambayo tunaisikia 442, 4231, 433, 352 ni mifumo ambayo yote inajaribu kuangazia kwenye eneo la kutengeneza balance ya timu. Na moja kati ya mtihani mkubwa kwa makocha wa mpira wa miguu ni kutengeneza balance ya timu, si ndio? Kwenye mpira wa miguu na wachezaji 11. Mmoja ni golikipa, 10 ndio ambao utawatumia kiwanjani. Katika wachezaji 10, uwanja umegawanyika mara mbili, una zoni yako, una zoni ya mpinzani. Una wachezaji 10, utawapanga ngapi kwenye zoni ya kushambulia, utawapanga ngapi wapo kwenye zoni ya kukaba. Sasa kuna mifumo ambayo inalenga zaidi kuwa na idadi kubwa ya watu kwenye kushambulia. Kwa mfano, labda kutumia 4-2-3-1, ina mshambuliaji mmoja, ina viungo watatu washambuliaji, mnakuwa na nyota wanne. Mmoja anakuwa pale katikati kwenda kuongezeka kama kutengeneza balance ya timu. Sasa kwenye huu mfumo ukitazama kwenye nature ya wachezaji ambao Yanga wapo nao, unapomleta mtu kama Chama anaingia wapi ambako bado haitaharibu balance ya timu. Angalia Gamondi bado amestick kutumia viungo wawili wa chini.
Maana kulikuwa kuna maswali kwamba pengine kama italazimishwa hivyo hapo wakati tunazungumzia, ilikuwa kuna maswali kwamba pengine huenda wakaenda kuathirika muda na nani pale katikati au pale pale mbele huenda wakaathiriana wao kwa wao, kwa maana kwamba atakayekuwa kwenye kiwango bora zaidi kati ya wale viungo washambuliaji ndiye atakayepata nafasi.
Ndio Mimi nafikiri kwanza kitu ambacho naamini kwa binafsi mimi hawezi kubadilisha Akipata bado uwepo wa Aucho na Mudathir Yahya, wale ni watu ambao ndo majenereta wa kikosi cha Yanga. Yaani kama unataka kuigusa Yanga ni kwenye ile eneo. Na kama utakuja kugundua katika hao ambao tunawagusa, Yanga waliwakosa baadhi ya mechi na Yanga ilikuwa very perfect. Walimkosa Pacome Zouzoua dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini Yanga ikuathirika.
Home and away tena.
Home and away. So umeelewa? Lakini uwepo wa kumpata mtu kama Mudathir Yahya kwenye eneo namba 8 ambaye anafanya kazi ya defensive kwenye eneo la offensive ni kazi kubwa sana. Nyota kama hutaki kumkosa. Kwa mimi ukiniuliza hapa nitakwambia kwamba kieneo la kiufundi sidhani kama anaweza akawatumia Pacome, Stephane Aziz Ki, Chama na Max Pia Nzengeli kwenye mechi moja kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu itaenda kuharibu balance ya timu, kwa sababu katika nyakati ambazo utapaswa kuwa na watu wa kwenda kukaba mapema utakosa watu. Kama utaenda kumtumia Pacome ambaye katika eneo la kurudi kufanya kukaba hawezi kukuofu kwa kiasi kikubwa. Yanga ambayo tumegusia hii Yanga ambayo inakuwa very strong, Kennedy Moses, kwa sababu ya watu wawili ambao ni Matenka, unamzungumzia Aucho pamoja na Mudathir Yahya, ndio ambao wanatengeneza balance ya timu, inamfanya mtu kama Stephane Aziz Ki, Pacome na Max Pia Nzengeli wawe kwenye eneo rahisi na eneo huru, kwa sababu kwenye mpira ya miguu Kennedy Moses, ili nyota wako hatari aperform, anapaswa kuwa na nafasi, time and space. Sasa hawa watu unawapaje muda na nafasi? Lazima wawepo watu ambao watafanya kazi chafu. Hichi kikosi ambacho kiliadhibu Simba 5-1, uwepo wa Khalid Aucho na Mudathir Yahya, ambao hawa wachezaji wawili ambao wanacheza pale chini, ukifuatilia kwenye takwimu zao Kennedy Moses wanafanya interception kwenye eneo la offensive. Yani mpitio ya mpira hawafanya kwenye zone ya Yanga, wanakabia kwa juu. Mechi ambayo Aziz Ki aliwadhibu Azam mabao matatu, bao la pili la Aziz Ki ilikuwa bao la tatu hivi. Aucho na Mudathir Yahya walienda kuplace Azam kwenye kule kule kwao. Hiyo kazi ya kuplace kuifanya Pacome na Aziz Ki haifanyagi, wanaofanya ni Mudathir na Aucho, ndio wanakuja kuplace kwenye eneo la kushambulia. Kwa hivyo kwangu mimi ukiniuliza, sidhani kama itakuwa ni jambo la heri kuwatumia Pacome, Chama, Aziz Ki na Max Pia, sababu kwa eneo hilo utamfanya Pacome ashuke chini, si ndivyo? Kama unataka kumtoa Mudathir Yahya, a play kutoka deep line, si ndio? Umweke namba 8, alafu pale kwake umweke mtu kama Chama. Sasa nitakuuliza, katika nyakati ambazo timu yako inapaswa kutafuta mpira kwa kasi, imepoteza mpira, utaweza kuwa na option
Hapo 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 hapo. Kwa maana yake tukirudi kwenye swala la msingi ambalo nilikuuliza, ni ngumu kwa benchi la ufundi kulazimisha kuwachezesha wote kwa pamoja unless labda wameamua kujilipua, labda zimefika dakika za mwisho, ni mechi inabidi tushinde, huenda au haiwezekani.
ili kupata balance ya timu? Huwezi kuwatumia. Sasa kila siku Kila siku huwezi kucheza na Housing. Samahani kama nitasema hivi, ila huwezi kucheza na Housing kila siku.
Housing kwa maana gani?
Unataka kucheza nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika, si ndivyo? Nakukumbusha kitu kimoja. Mechi ambayo walitoka sare hapa, suluhu, si ndivyo, dhidi ya Mamelodi Sundowns, walikuja na mfumo wa back five Yanga kukaba mwanzo mwisho. Ile mechi walikuwepo na goalkeeper Diarra, Jobu yupo ndani, yupo Yusuf Malisa, sijui Baka yuko ndani, Mwamnyeto yuko ndani, wakamtia na Mkude Simba, Jonas Mkude yuko pale ndani. Kwa hivyo katika mechi ambazo zitakuwa ni ngumu, unaweza kuona jinsi ambavyo pia nafasi ya kuwatumia watu wawili au watu wanne inapungua. Kwa hivyo mimi binafsi sioni kama kutakuwa kuna balance ya timu kama ukiwatumia hao wote.
Inapungua.
Ingawaje pia afu tusisahau yuko pale kuna watu wanasajiliwa pale washambuliaji. Kwa ina maana Yanga watatumia false nine msimu unaokuja. Hiyo jambo usilisahau.
Watakuwa na mshambuliaji asilia.
Watakuwa na washambuliaji wa sita ambao wako wengi mpaka kwenye benchi.
Charles.
Kwa hivyo jambo usilisahau pia.
Mtazamo wako ni huo pia kuhusiana na hilo, matumizi ya hawa viungo washambuliaji wote
Mimi nadhani ugumu upo kwa wachezaji kuliko mwalimu.
kwa maana gani?
Wachezaji ndio wanaogombea namba. Mwalimu atampanga mchezaji ambaye yuko fiti na aliye bora kwa wakati huo. Kwa hiyo kama wote wakiwa bora, maana yake mwalimu anakuwa na option kubwa. Lakini leo nikaongea kitu cha msingi sana. Kuna mechi za ndani na kuna mechi za kimataifa. Nadhani kama ni ugumu unaweza ukaja kwenye mechi za kimataifa pindi unapokutana na mpinzani ambaye anaonekana yuko bora au yupo katika daraja lao au anawazidi. Lakini kwa ukitazama kwa level ya ubora kwa ligi yetu ya ndani, ligi ambayo Yanga anaingia katika michezo mingi akiwa kama favorite, akiwa kama timu ambayo ni timu ya kwanza kwenye makaratasi inapewa nafasi kubwa.
Timu ya kwanza.
I don't think kwamba kuna timu inaweza akajilipua kucheza na Yanga hiyo ikasema ipishane na Yanga kiasi ambacho kitalitisha benchi la ufundi la Yanga kuona kwamba kutokuwa na namba kubwa ya viungo washambuliaji pamoja na washambuliaji. Lakini pia iko mifumo inaweza kumaccommodate au wachezaji wanne wakacheza, kwa mfano 4-1-4-1, kwamba unasimama na mchezaji mmoja wa eneo la mbele, mshambuliaji wa kati, nyuma yake anakuwa na viungo wanne.
Wakati huo kunakuwa na kiungo mmoja tu wa ulinzi, Holding mmoja.
Manake ni holding, your typical holding.
Sasa
Kama walivyokuwa wanacheza Simba na Lwanga, sio?
Yes.
Nyakati fulani.
Yani kwamba sasa ndo kama hicho anachosema Leonard kwamba unavocheza na timu ambayo wewe unaona umezidi daraja, hakuna sababu ya kusema sasa uanze kuihofia na ukaanza na watu wengi wa upande wa ukabaji. Kwa hiyo nadhani ubora wa wachezaji na ufiti wao ndio ambao unaweza yani ugumu zaidi upo katika wachezaji, kwa maana ya kutengeneza ubora ambao utafanya benchi la ufundi lipate, yani lione haja gani, yani ni kwa namna gani inaweza likawatumia wote ipasavyo. Lakini kumbuka kwamba mwalimu Gamondi ni mwalimu ambaye wakati anaanza msimu alionyesha upande wake mwingine wa shilingi kwamba ni sio mwalimu, ni mwalimu ambaye ana jeuri ya kutumia mchezaji yote kwenye mechi na akaperform. Kwa hiyo inawezekana ujio wa Chama ukaifanya Yanga usio na wachezaji wenye namba ya kudumu katika eneo la kiungo washambuliaji.
Sio? Haya bana, tutashuhudia mbadilishano wa aina yake, itategemea na ubora wa wachezaji wenyewe na mtihani zaidi utakuwa kwao wenyewe, sio benchi la ufundi kama ambavyo amezungumza Charles Abel. Tutazame mjadala mwingine tukiufunga huo. Kwani kuna ambacho tumekisahau hapo Michael? Kwenye huo mjadala au tumemaliza?
Jambo ambalo mimi binafsi naweza nikaliongezea katika hiyo, mpira ni mchezo ambao wa kushangaza kidogo.
Mwandamizi, mwandamizi.
Yani hili sijui niseme ni angalizo. Yani inawezekana kinachotarajiwa kikaenda kama kilivyo, na inawezekana kinachotarajiwa kisiende kama kilivyo.
Na maswali ya wengi yamekuwa, pengine nikuulize hili, nikataka tuliache tupite, lakini kwa sababu umelianzisha ngoja nikuulize. Unaposajili mchezaji mzuri, kwa mfano za chini chini zinadai kwamba kwa sababu Pacome Zouzoua ameonekana na ubora mkubwa, kuna namna inapambana na klabu ya Young Africans alau mkataba wake uwe umeshiba, kwa sababu ni nyota ambaye amewaonyesha mengi makubwa kwenye msimu uliopita. Kwa unaposajili mchezaji mkubwa, maanake unataka uwe na uhakika zaidi wa kuendelea kuwa naye, kwa sababu kuna nyota wengine tumeshuhudia wameongezewa mikataba ambayo unaona kabisa timu inapambana na abaki. Sasa maswali ya walio wengi ukipita kwenye comments za mitandao ya kijamii, mimi mdau bwana, mimi wanapita naangalia comments za watu nasoma, ni kwamba tumezungumza hapa Clatous Chota Chama kujiunga na wananchi Young Africans. Charles umezungumza, Musikula umezungumza, Michael pia amezungumza. Yanga wamefanikiwa kupata mtu wa maana kutokana na uzoefu, namba zake na ubora alionao kwenye style of play ukiachana na namba. Maswali ya wengi yamekuwa kama ni nyota mzuri na mkubwa wa kutumainiwa kwenye timu anakuja kuongeza kitu, kwa nini miaka haijawa mipana mingi? Mwandamizi,
Jibu la haraka haraka ni kwamba Yanga wamemsajili Chama kwa mahitaji ya muda mfupi.
kwa mahitaji ya muda mfupi.
Yeah.
Kwa nini muda mfupi? Au wana wasiwasi na ubora au consistency?
Yes, so actually ondoa tu consistency, ubora. Ni wazi kwamba Chama katika misimu hivi karibuni namba zake zinamsaliti.
Lakini anafunga sasa hivi kuliko kwa assist.
Hapo hatubishane kwenye namba sasa. Yaani hapo sasa tunazibishania kwenye namba sasa.
Aha, tunakuja sasa kwa
Yaani hatuongelei kwa hisia.
kawaida.
Hapo tunazungumzia kwa maana ya nini? Ya namba. Kwamba ukiangalia contribution ya mabao ya Chama hapo nyuma na sasa safari hizi katika siku za karibuni, namba zinamkataa Clatous Chama.
Namkataa.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida klabu kama Yanga haiwezi ikacheza hiyo bahati nasibu ya kumpa Chama mkataba muda mrefu wakati namba zake huko alikotoka, na ndio maana inampa mkataba mwaka mmoja kwanza kumtazama kwamba anaweza akatupa hicho ambacho tunakitegemea au asitupe. Lakini pia hata age wise, Chama ni mchezaji ambaye ukiangalia alivyokuja umri sasa hivi
Nenda sana.
unaanza kumkataa.
Nafikiri hiyo ya pili kwangu mimi ndo nakubaliana na wewe.
Ya kwanza kwani unaikataa?
Ile ya kwanza naikataa kwa sababu huyo Chama ambaye tunasema alikuwa kwenye alikuwa na assist nyingi, ni kwenye wakati ambapo Simba ilikuwa na washambuliaji ambao walikuwa wanatumia nafasi kwa kiwango kikubwa.
Atatuambia pia kwa nini unaika.
Ni Simba ambao ni kweli ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi na wachezaji walikuwa wanazitumia nafasi kwa kiwango kikubwa, kina Chris Kope Mushimba Mugalu, John Bocco alikuwa, Meddie Kagere, ndio.
Mugalu. Kuna wakati wote walimaliza na double digits, Bocco, Kagere.
Kwa hiyo wale washambuliaji walikuwa wanatumia zile nafasi anazotengeneza kwa kiwango kikubwa, wanatumia, na ndio maana zinakuwa assist, anaonekana ana assist nyingi.
Utazungumza Msukula, utazungumza.
Lakini msimu huu zipo nafasi ambazo nyingi zimetengenezwa, washambuliaji wameshindwa kutumia. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba wale washambuliaji wamemnyima assist Chama. Kwenye namba inaonekana hajafanya kitu, lakini si kwamba uwanjani kweli hakufanya kitu. Lakini pia mimi nafikiri ni aina ya Simba ambao amekuwepo kwa miaka hii miwili, ambao Simba ambao kiuchezaji kwenye eneo la ushambuliaji pia
Lakini msimu uliopita kacheza na mfungaji bora wa ligi.
Na ukijaribu kuangalia
Saido.
Angalia magoli mengi ameyafunga wakati gani Saido? Wewe mwenyewe utakumbuka magoli 5 ndani ya mechi moja.
Hebu subiri kwanza, Msikula, subiri. Msikula, yeah, subiri kwanza. Msikula alikuwa na jambo pale akasema, lakini unataka kusema nini?
Weakness ambayo yupo nayo Chama itampa kazi ngumu kucheza chini ya Gamondi. Weakness ambayo yupo nayo Chama.
Weakness gani hiyo?
Yes, weakness ambayo anayo katika mpira wa kisasa, wanaokuwa kwanza kufanya counter pressing ni viungo washambuliaji. Unatakiwa wawe wa kwanza. So need to be genetic zaidi kiwanjani, si ndivyo? Na ndio kitu ambacho kilimfanya pia asiweze kubaki RS Berkane chini ya Florent Ibenge. Kumbuka alienda akashindwa kudeliver, akarudi Simba. Tusisahau hilo. Miongoni mwa sababu zilifanya asiweze kubaki kule ni eneo, yani hiyo style yake ya kucheza, yani hiyo weakness yake ambayo yupo nayo. Tunamuita slow but sure, yes, lakini mpira unazidi kubadilika. Watu ambao wanafanya shinikizo la juu, shinikizo kwa maana hiyo pressure, ni viungo washambuliaji. Sasa ikiwa Yanga wana mtindo huo wa kucheza, wanapokuwa wanapoteza mpira haraka iwezekanavyo, wanataka kuutaka ule mpira Moja ya changamoto kubwa ambayo yupo nayo Chama, ambayo anapokuwa hana mpira unaweza usione uonani wake.
kurejesha kwenye umiliki.
Kama atakuwa yuko hivyo, basi itakuwa ni kazi ngumu. Kaka, ukiangalia anavyocheza Max Nzengeli Yanga, hiyo tengeka ambayo yupo nalo, wewe sio mgeni na yeye, si ndio? Na pia alizungumza Charles Abel kwamba Gamondi ameonekana kuwa na uwezo wa kumbadilisha mtu tofauti ambavyo umefikiria. Unajua Max pia kiasili ni natural winger, si ndivyo? Alisajiliwa Yanga kucheza winga, lakini sasa hivi unamuona wapi anacheza wapi? Ubora ambao yupo nao kocha kumbadilisha mtu. Kwa hivyo ukiniuliza mimi kama weakness yake ataendelea kupo nayo hiyo Chama, kama atafanya
Lakini hiyo hata Aziz Ki manake yuko nayo. Hata Aziz Ki kwenye wakati
Sasa
Sasa katika eneo ambalo anasikia nalo, kwa mfano, katika eneo ambalo anasikia hiyo ambayo anasema anapoteza mipira, si ndivyo?
Sio kupoteza mpira tu, hata hiyo
Kwenye hizo moment mbili kubwa za mpira.
Hizo moment
Huwezi ukamlinganisha na mchezaji kama Max ambaye amekuwa na energy, amekuwa na nishati ya kutosha wakati ambao timu inashambuliwa na wakati timu inashambulia.
Sasa nataka nikwambie. Uko sahihi. Unamwona anavyocheza Clement Mzize siku hizi. Mzize, Clement Mzize. Unaona kuna bao ambalo lilifunga dhidi ya Azam FC.
So Azam FC tu nimeshuhudia mabao ambayo Clement Mzize amepress na kufunga, hata kama sio yeye amempasia mtu, sio chini ya magoli matatu.
Mzize anafunga. Alianza ngao ya jamii, alifanya vile vile Azam.
Alianza na Simba, hata mechi ya Simba ameenda kumpress, alikuwa ni Mohamed Hussein nafikiri.
Alianza kana kumpress. Huyu ni mshambuliaji asilia, anamtoa pembeni, anajua kwamba anakosa mtu wa kufanya shinikizo maeneo ya wide areas. Kwa atamtumia Clement Mzize kufanya hiyo shinikizo alafu aingie deep ndani. Kwa hivyo bado unaona kabisa kwamba kuna hii changamoto ambayo inaweza ikatokea ikamfanya pia asiweze kuanza.
Lakini ukijaribu kuangalia Msikula, hiyo ndo sababu ya kwamba bana, kwa tunavyoona tumuofe mwaka mmoja.
Mi kwangu wako sahihi Yanga kumpa mwaka mmoja.
Wako sahihi Yanga.
Wako sahihi.
What if
Alafu na yeye ajitazame. Kwa sababu kupewa mwaka mmoja na kumotivate wewe pia mchezaji. Nastahili kwa mwaka mmoja. Sababu kama tukupa miaka miwili mitatu, mimi kwangu mimi naamini ni very, mimi nafikiri kwenye positive way.
Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani?
Kwangu mimi mwaka mmoja kwa Chama. Kama akiuchange kuwa positive, unaweza ukamfanya, unaweza ukabadilisha.
unaweza kumfanya apewe miaka mitatu mingine.
Mimi nakwambia. Na mimi naamini kwamba kama ikichukulia positive way kwamba kwangu mimi kama Chama, kwa ubora ambao tunaufahamu, yeye akuwa, yani lazima mwenyewe ajiambie kwake yeye, kwa sababu mimi nakwambia kitu, kuna muda Kennedy Moses unahitaji morali ya mchezaji binafsi, mafanikio binafsi ya ndani yanamfanya mtu timu kuwa bora. Kwa kama Chama ataona kwamba huu mwaka mmoja kwangu mimi naweza kufanya baadaye, baada ya mwisho wa msimu nikatakiwa zaidi, wacha nitafanya kazi kubwa kiwanjani.
Mi nafikiri ukiangalia Yanga ni miongoni mwa timu ambayo ina vijana wengi sana kwenye kikosi chao. Kwa hiyo Chama anakwenda pale, anaenda kuwa miongoni mwa wachezaji wenye umri mkubwa kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo nafikiri baadhi ya klabu especially Ulaya tumekuwa tukiona zimekuwa na sera kwamba sisi mchezaji wa umri fulani tutampa mkataba wa aina hii, na kwa Chama ukilinganisha na wachezaji ambao wako pale ni mchezaji mkubwa, yani senior kweli kweli, sio kwa maana ya uchezaji, kwa maana ya umri. Ni mchezaji ambaye ana umri mkubwa kuliko wachezaji wengi pale. Kwa hiyo pengine inaweza kuwa ni sababu ya kwamba okay, ni kweli maji ya jioni, ni kweli una perform, yes, una perform ndio, lakini umri umeenda.
Hata kiuchezaji amecheza mechi nyingi kuliko baadhi.
Maana yake ni kwamba garantia ya wewe kuendelea kuperform kwenye kiwango hiki kwa miaka miwili mitatu ambayo sisi tunakupa mkataba haipo.
Sasa si ndio kile kile.
Kwa hiyo pengine Charles Abel nataka kusema, maana nataka nigusie pia hapo jambo kwamba kwa pengine professionalism ndiyo iliyofanya Yanga kuona kwamba kwa umri wa Chama, namna ambavyo ametumika ligi kuu, Mkataba wa mwaka mmoja utamfaa? Kwa sababu kuna watu ambao tumeona wanastaafu, mtu kama Tom Cruise, si ndio?
Yes.
Toni Kroos amestaafu katika kipindi ambacho unaona kweli amechoka, umri umekata, lakini kuna pasi anapiga, unaona kama nimuone tena msimu ujao.
Lakini
I mean Charles Abel.
Mimi nabaki pale pale. Umri na performance haziwapi Yanga guarantee.
Charles Abel amekaza.
Wewe umezungumzia swala la guarantee kwamba mbele. Mimi sitaki kuamini kwamba Chama at this season, yani msimu uliomalizika, angemaliza na assist 14, mabao 7 ya kufunga, Yanga angeenda na mkataba mwaka mmoja.
Kama mkataba ungekuwa zaidi ya huo.
Yaani naamini mkataba ungekuwa mwaka mmoja. Unajua wakati mwingine sera au policy ya klabu sio msaafu.
Sio msaafu kwamba uvunjwe au
Yaani leo kwa mfano, na hii kauli ndo ambayo aliwahi kusemaga Arsene Wenger kwamba kuna mchezaji ambaye mwalimu yoyote duniani hahitaji kujishauri mara mbili mbili. Yaani akija mezani. Ndio maana nikauliza kwa mfano Chama kamaliza na assist 15, kamaliza na assist labda magoli ya kufunga let's say 7 au 10. Wewe ndio kiongozi wa klabu, unapata possibility ya kumsajili Chama. Chama mwenyewe anasema bwana, nyinyi polisi yenu mwaka mmoja, mimi nataka mnipe miaka miwili. Wewe kama kiongozi ungekataa kumsajili kwa sababu polisi ya klabu inasema mchezaji mwenye umri labda miaka kadhaa ni msajili kwa muda fulani,
mahitaji yenu kama yanakubaliana na kila ambacho amekishow off, obviously mnamsajili. Lakini wakati huo tukumbuke kwamba hii mimi sioni kama ni big issue kwa
kwa miaka miwili.
Kwa sababu unajua msimu umesikia?
sababu nasema hivyo kwa sababu gani? Hizi klabu za Simba na Yanga ni mara chache sana kukuta mchezaji ana mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo ni obvious wachezaji wengi wanapata mkataba wa mwaka mmoja, miaka miwili.
Kwa sababu maswali ya walio wengi ni kwamba unajua wanasema kipimo cha rekodi za mtu ni kumpima kwenye rekodi zake mwenyewe. Msimu wa mwaka 2020-21 Clatous Chama alipiga chuma 15 assist na magoli 8.
Ndio.
Nadhani one of the best season kwake yeye kipindi hicho ilikuwa ni hizo. Sasa watu wengi wanafikiria kwamba pengine hii kubadilika kwa hizi namba ambazo ni za kwake mwenyewe pengine ziliwapa hofu Young Africans na kuona kwamba pengine kwa umri na mambo mengine kama ambavyo anazungumza Charles, mkataba wa mwaka mmoja kwanza tumwangalie ataperform vipi.
Yani mimi hapo ninachokiona
Kwa sababu ni namba ambazo alizifikia yeye mwenyewe na jinsi misimu ilivyozidi kwenda mbele amedrop kwenye hizo namba.
hizo namba ambazo unaziona ni wakati ambao Simba ndio ilikuwa ina dominate kwa kiwango kikubwa. Baadaye Simba imeanza kupitia wakati mgumu. Simba ambayo inamaliza nafasi ya pili, inamaliza nafasi ya tatu mathalan msimu huu.
Sasa tunapokuja Yanga sasa hivi na dominate, wao hajampa mkataba miaka miwili.
Maana yake ni kwamba ndio maana nasemaje, nikasemaje, hivi vilabu asilimia kubwa ni mara chache mchezaji kumpa mkataba wa miaka 3.
Kennedy,
Ashum tupindue.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa mchezaji kupewa mkataba wa mwaka mmoja au miwili.
Ashum, sio kwanza. Okay, sawa. Ashum tupindue. Takwimu za Aziz Ki msimu huu zingekuwa za Chama. Ashum tupindue. Ingekuwaje?
Mwaka mmoja umpi.
Ingekuwa mwaka mmoja.
Pengine wangempa miaka 2.
Si ndio hicho alichokuwa anakizungumza Charles?
Ndio maana nasema hamna tofauti kubwa.
Anachokisema Charles, listen. Kuna
Yaani kama tunaweza kumpa mchezaji mzuri top performance mkataba wa miaka 2, hamna tofauti, ni yale yale.
Kennedy Moses.
Tofauti
Au sio?
Mwaka mmoja, miaka
ipo.
Kennedy Moses,
2.
Yaani ina maana kama upewe miaka miwili.
Haya poa. Bana, sikia sasa nikwambie, muda unakimbia. Wakati tunalimalizia hilo zungumza kwa sekunde chache, alafu nipangie front 3 ya Yanga, Chama akiwepo ndani.
Nyinyi alichokisema Charles swala la takwimu, mnaangalia msimu uliopita. Lakini kama amemuelewa, anataka kufanya pia expectation probability ya msimu unakuja. Kama takwimu zako zinashuka, zinazidi kushuka, ina maana msimu unakuja uweze kudeliver.
Sawa kaka. Tupe front 3 ya Yanga na Chama akiwa ndani.
Yes. Chama kipo ndani? Yes, of course. Stefan Chama, Aziz Ki, Pacome Zouzoua.
Front 3 yako imeisha. Force number 9. Michael.
Sasa
Tayari imeisha kaka. Nimesema front 3.
Sasa front three sasa kwenye
Front 3.
Front 3 nimesema.
mfumo gani jamani? Cheki. Sasa kwenye mfumo gani?
hiyo
Hebu wewe swali lako hujaweka vizuri.
Bana si front 3 kaka.
Nimesema front 3 kaka.
Swali liko wazi bwana Leonard.
Chama yumo ndani.
manake wanacheza kwenye 4-3-3.
Haya. Wewe nipe front 3.
Kwenye 4-3-3.
Haya, nimemaliza.
Sawa, nipe 4 nipe nanili.
Okay, front 3 ya kwangu ni nitaenda na Max, nitaenda na Aziz Ki, nitaenda na Chama.
Umeshinda.
Chama. Pacome umempiga benchi. Charles.
Mimi upande mmoja Chama, upande mwingine Azizi, Kirungu Dube.
Kirungu Dube katikati.
Midfield, yani mshambuliaji wa kati Dube.
Imeisha hiyo.
Ukija midfield wa tatu na Pacome.
Dube katokea wapi tena?
Basi. Nimemuelewa. Si nimesema front 3, kamweka Dube katika.
Si tulikuwa tunazungumzia viungo wanne.
Kaniambiaje? Sikilize basi.
Nimesema front 3 ya Yanga Chama akiwa ndani.
Kasemaje taja front 3 ya Yanga Chama akiwepo ndani.
Afu Dube ameshatambulishwa.
Mimi naamini Dube anacheza Yanga msimu ujao.
Dube katambulisha.
Mimi naamini sasa, mimi imani yangu.
Yeye
Ngoja.
Huyu katupiga knockout.
Mimi sijapiga.
Sasa amefunguka
Ngoja kwanza. Mimi nilivyouliza swali langu.
Yeye kajibu kivyake.
Taja yani taja front 3 ya Yanga.
Bwana. Mambo ni mengi.
Chama akiwepo.
Na mchezaji ambaye hajasajiliwa.
Sasa unamtaja Dube kaka.
Ndio mimi naamini Dube anacheza Yanga, ndio naamini Dube anacheza Yanga.
Sasa wewe cha kufanya sawa. Mtafute baada ya kipindi hapa muulize bwana Dube vipi, mbona umemclude pale? Bwana mimi ni Kennedy, nilikuwa na Charles Abel, Leonard Musikula pamoja na Michael Fideli. Hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Ilikuwa ni dakika 90. Endelea kusalia nasi.